Kila kiumbe alichokuwa ameangalia, au niseme kila mnyama aliyekuwa ameangalia, kulikuwa dume na jike. Akaangalia ng'ombe, akaona kuna dume na kuna jike pia. Akaangalia mbuzi vivyo hivyo. Akaangalia kondoo vivyo hivyo. Akaangalia swala vivyo hivyo. Lakini alipokuwa amejiangalia yeye mwenyewe, akaona ni dume tu. Na pia akaona kuna kitu ambacho kimepungua. Kuna kitu ambacho kimepungua. Na ujue Adam lilikuwa ni pande la baba. Tunamwona rafiki yetu kama ni pande la baba. Lakini ungekutana na Adam ungekimbia. Kwa sababu Adam alikuwa ni mita 5 urefu. Kwa hiyo angekuwa hapa ili jengo ili asingesimama hapa. Ibidi mtoboe mahali fulani ili kichwa chake kiweze kuwa kule juu. Na sasa huyu Adam, mtu mwenye umbo refu namna hiyo, mwenye umbo zuri kubwa, amekuwa mpweke. Kwa sababu gani ameona amekuwa mpweke? Ni kwa sababu hakuna mtu wa kufanana naye. Na ndipo Mungu akampa usingizi, na alipokuwa amempa usingizi akamtengeneza Hawa. Na alipokuwa amemtengeneza Hawa, Hawa anapotoka, Adam anasema kwamba sasa huyu atakuwa ni mifupa katika mifupa yangu, na huyu ni nyama katika nyama yangu, naye ataitwa nani? Ataitwa mwanamke, kwa sababu ametwaliwa kutoka kwa mwanaume. Hii ndilo shairi la kwanza la mapenzi duniani.